Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Anas, ya Rasulullah, ana natasaddaqu an mautana. Qala Anas, ya Rasulullah, ana natasaddaq an mautana wa nahujju anhum wa nad'u lahum fahal yasilu ilaihim, fahal yasilu dhalika ilaihim? Qala naam. Halafu hadithi inaendelea huko mbele, sina haja ya kuendelea mpaka huko mbele. Wazee wangu, mashehe zangu, waumini wenzangu, mimi binafsi yangu nimefurahi sana kwa kuweza kuhudhuria katika jambo hili, jambo la kuweza kumwombea dua baba yetu Sheikh Sadiki. Hapa alitaja kwamba baba yetu ana watoto wanne, zaidi ya wanne, mimi mmoja wapo. Sheikh Sadiki, mimi ni mmoja wapo, mtoto wa mzee Maulidi. Alafu mwingine huyu hapo, yuko wapi? Mwalimu Abdi yuko wapi? Kaondoka eh? Mtoto wa mzee Maulidi. Yuko Ishaka Muhaji, naye ni mtoto wa mzee Maulidi. Sawa sawa. Kwa hiyo tuko wengi. Mzee wangu huyu anajua, mzee Maliki, samani kidogo, simama kidogo wakuone. Huyo mzee wetu mzee Maliki huyu, mimi kanilea, na mzee mwingine anaitwa mzee Razak amenilea, Ami amenilea, nyumba hiyo hapo. Hiyo nyumba hiyo hiyo imetutoa sisi, hiyo nyumba hiyo hapo tokea miaka ya 80 mpaka 90 imetutoa sisi hiyo nyumba hiyo. Tumswaleni Mtume. Ni watoto sio watoto? Naam. Lakini mzee Maulidi ndio sababu ya Shekhe Msafiri kuwepo hapa Dodoma. Tumswaleni Mtume. Akimtoa huko alikotoka kampeleka mpaka huko wapi kunaitwa kule Churuku, kunaitwa Churuku mpaka Churuku huko kaenda kasomesha huko dini, akiwa anashikiliwa na mzee wetu mzee Maulidi. Na katika msikiti huu mzee Maulidi alikuwa ni mwanakamati miaka takribani 15 akiwa pamoja na Shekhe Msafiri. Na kama alivyosema Shekhe, alikuwa anaswalia hapa siku za Ijumaa, anakuja anatandika kitambaa chake namna hii, afu yeye anaenda zake. Ukikaa kwenye kile kitambaa, akija anakuambia tu, sogea huko pembeni, hapo ni kwangu, nafasi yake hii hapa. Tumswaleni Mtume. Kwa kweli tunawashukuru sana, tunawashukuruni sana kwa kuweza kutuitikia wito huu, na tunaomba pia vile vile tutakapoita tena katika wakati mwingine muweze kutuitika kama hivi. Mmetutendea jambo kubwa sana la kuweza kutuitika. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa malipo yaliyokuwa kheri. Lakini tumeandaa kisadaka, tumeandaa kijisadaka kwa ajili ya kuweza kupata riziki hii ya mchana. Ndio hadithi niliyoisoma ya Mtume Muhammadin. Anas alimuuliza Mtume akamwambia, sisi tunawatolea sadaka maiti zetu, tunawahijia maiti zetu na tunawaombea dua maiti zetu. Je, jambo hili linawafikia? Mtume akajibu akasema ndio. Inatosha hapo, nenda kaisome hadithi, haina chenga wala haina vumbi. Na mimi sihitaji iko kwenye kitabu gani, wewe nenda kaitafute wewe mwenyewe, utaikuta huko, basi utaielewa wewe mwenyewe. Baada ya kusema haya, niombe sasa tufanziwe dua ya mwisho kabisa, halafu tuweze kuelekea katika sehemu ambayo tulikuwa tumeweza kuandaliwa kama namna jinsi ambavyo tulivyoweza kuandaliwa.
Seyfullah.
TV, elimika.